Sote tunaona kilichotokea Mwanza, jijini Mwanza, maandalizi ya mechi kati ya Pamba Jiji na Simba Sports Club. Clip nyingi zimetembea mtandaoni na kila mtu ameendelea kutoa maoni yake tofauti, lakini kwa vyanzo ambavyo vinaendelea kutrendi kwamba Simba Sports Club wakati wanafanya mazoezi yao ya mwisho, ikumbuke kwamba mechi ya Simba na Pamba itakuwa ni saa 10. Aha, saa 10. Kwa hiyo ni lazima wafanye mazoezi muda ule ule wa mechi ambapo utachezwa kesho. Sasa kinachodaiwa kwamba uongozi wa mkoa, kwa maana kwamba mkuu wa mkoa wa Mwanza aliweza kuja uwanjani wakati wa mazoezi ya Simba Sports Club na alitamani kuingia ndani, alitaka kuingia kufanyaje? Of course ni mamlaka, huwezi kujua, alitaka kuangalia hali ya usalama au vinginevyo, lakini sasa inajulishwa kwamba nzima ya Simba hawakuwa tayari mageti yafunguliwe. Kumbuka mechi hii ni ya trick, mechi ngumu sana, na ikumbuka Ahmed Ally ameweza kusema kwamba ametoa rai kwa waamuzi waweze kuchezesha fair ili kusudi wachezaji wao wa Simba wasiweze kuumizwa, na wanaamini kwamba mechi ya kesho ina viashiria vingi vingi ambavyo inawezekana Simba kuweze kucommit majeruhi wengi. Kwa hiyo wameendelea kutoa rai kama hiyo. Kwa hiyo turudi kwenye story ya mkuu wa mkoa kuingia Mwanza. Kumbuke mkuu wa mkoa ni Mheshimiwa Mtanda ndo mkuu wa mkoa wa Mwanza, kwamba wakati anataka kuingia ikawa vurumai, crew yake kwa maana ya kwamba walinzi wake na uongozi mzima wa mkoa wakataka mageti yafunguliwe, lakini mabaunsa wa Simba na watu wengine wa mpira walitamani mazoezi yaishe, ndio uongozi unaweza ukaingia pale baada ya kwamba mazoezi yatakuwa yameisha. Kwa protocol zote, itifaki za kimpira zitakuwa zimekamilika, lakini kilichofanyika, aha, nguvu ikatumika na baadaye vurugu kama unavyoziona, vurugu kama hizi.
Ahmed Ally yule pale. Huyo hapo. Angalia hapo kwenye defender hapo. Amevaa jezi nyeusi ya Simba. Yule pale suti yule pale. Huyo hapa anaenda hivi.
Lakini tunakwenda wapi sasa kwenye soka la Tanzania? Naamini mamlaka zipo, unajua hakuna mamlaka isiyo juu yake, kuna mamlaka. Tunaamini kwamba wakubwa hawa wanafahamu taratibu za mpira, na Mwanza kuna chama cha mpira mkoa wa Mwanza, najua taratibu wanazifahamu, lakini pia tumeona watu wanawekwa kwenye karandinga akiwemo meneja wa Simba Patrick Rweyemamu pamoja na kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola. Karandinga la polisi wamezingirwa.
Muone Mohamed Ally yule pale.
Hii yote watu wanaamini kwamba ni kuwatoa Simba kwenye njia yao ya kuweza kupata matokeo kesho. Inawezekana ikawa ni mind game, lakini nadhani imekwenda viral sana, na wakubwa hawa ni lazima wajiangalie na waangalie pia situation.
Muone Mohamed Ally yule pale. Mohamed Ally yule pale. Huyo hapo. Angalia hapo kwenye defender hapo. Amevaa jezi nyeusi ya Simba. Yule pale suti yule pale. Huyo hapa anaenda hivi.
Unajua kitu kidogo kinaweza kikaleta mambo mengi. Kwa sisi watu wa mpira tunaamini kwamba katika nchi hii ya Tanzania kuna watu wengi, kuna viongozi, kila kiongozi ana timu zake katika hizi kubwa mbili. Simba kama Simba wanaamini walikuwa kwenye right track, kwa maana ni wakati wao kufanya mazoezi na hakutaka convenience nyingine, lakini mamlaka zinasema kwamba ni lazima tuingie, na wanaingia. Wameingiaje? Ndo baadaye vurugu zimezuliwa kama hivyo. Tunaamini mamlaka ya mpira ipo na tunaamini hakuna mamlaka iliyo juu zaidi ya mamlaka nyingine kwenye nchi. Yupo Mheshimiwa Rais, lakini wizara ipo inatazama na shirikisho la mpira lipo linatazama. Kama kuna vitu vimekiukwa, tunaamini kwamba taratibu zitakwenda kufuatwa, lakini watu wanakwenda mbali sana, wanasema iwapo hizi vurugu za leo zilizofanyika, vurugu baina ya polisi pamoja na uongozi wa Simba ambao wameambatana na timu pale Mwanza utaathiri matokeo ya kesho. Je, Simba wanaweza ka claim kwamba walifanyiwa vurugu kwa ajili ya maandalizi ya mechi ya kesho? Yote kwa yote, tuendelee kusubiri. Ifuatilie BMTV Tanzania kwa mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na X.